Leo jumlisha 255 inaenda moja kwa moja Marekani. Tuta kumuona rapa mmoja, star mmoja hivi duniani ambaye anaitwa YG bana, kupitia albamu yake ya Just Laid Up 3, ngoma yake ya sita kamshirikisha mwamba kutoka Africa Diamond Platnumz, CEO wa WCB, kwa maana kwamba ndio kapteni mwenyewe anaongoza jahazi. Lakini tukumbuke kabisa kwamba wakati tunazungumzia Diamond Platnumz ni mtu ambaye anajitafuta sana sana na anapambana siku zinavyozidi kwenda, na hii itakuthibitisha wazi wakati juzi kati baada ya kutoa ile ngoma ambayo Jason Derulo alikuwa anaicheza kwelikweli, lakini kumbuka kabisa kwamba ilipokelewa kwa mapokezi makubwa sana kwa Masava, ile ngoma moja ambayo ilihiti sana. Lakini maajabu sasa ni kwamba utajiuliza why YG kamuona Diamond Platnumz anafaa kwenye track namba 6 kwenye albamu yake ya Just Laid Up 3. Na utakumbuka kabisa ni kwamba kwenye hii ngoma kuna baadhi ya maneno ambayo anaimba, anasema asante Mungu kwa kipaji ulichonijalia. So anastahili kabisa kusema hivyo kwa sababu ukifuatilia unaona ni jamaa ambaye unaona ana move on, anapambana sana. So hatujui kwamba ilikuwaje kwaje, alikutana wapi, lakini ngoma imeachiwa Agosti 15 jana tu hapo imeachiwa hii ngoma 2024 mwaka huu, na mpaka sasa hivi na mafanikio makubwa sana. So YG ni msanii ambaye tunamzungumzia sasa hivi, ngoma zake zimesikilizwa kwenye digital platform kubwa sana, kama Billboard huko na sehemu zingine zingine nyingi sana huko ukiangalia, na ni ngoma ambayo naamini itaenda mbali kwa sababu tayari tuna baraka zetu sisi kama Afrika, kama Watanzania kupitia ngoma ya mtu mzima YG. Bana, endelea kuenjoy na ngoma kali kabisa ambayo ni Street Love ambayo ipo kwenye albamu hiyo ya albamu ya mtu mzima YG. Na wakati huu kumbuke ni kodi ya jumlisha 255, lakini pia tupo tunazungumzia muziki na maisha ya wasanii, bila kusahau kwamba sisi bana tunaendelea kupambana siku zinavyozidi kwenda, tunaendelea kukupa taarifa ambazo zinahusiana na muziki. So endelea kuenjoy Just Laid Up 3